Mpenzi mtazamaji wa Chisco Media, leo hii tarehe 7 ya mwezi wa kwanza tupo ndani ya viwanja hivi vya Kabuku mjini tukiletea matangazo haya live kutokea viwanja hivi ambapo tutakuwa na mechi ambayo itakutanisha timu mbili, timu ya Nazareti kutoka Michungwani na timu ya Kitumbi kutoka huko Kitumbi. Hapa nyuma yangu kama mpenzi mtazamaji unavyoona, wachezaji wanajaribu kukaguliwa pale na kocha. Hao waliovalia jezi ya bluu ni wachezaji kutoka Nazareti FC, na wale waliovalia jezi ya nyeupe yenye bluu bluu ni wachezaji kutoka Kitumbi. Ni mpambano ambao umesubiriwa kwa hamu sana, ambao ulikuwa mashabiki wanaosubiri kwa hamu kwa sababu timu hizi zote ni timu nzuri, na hii mechi ya leo timu zote ni mechi ya pili. Kumbuka matokeo ya mwanzoni ni kwamba Kitumbi iliweza kutoa sare na Nazareti mechi yao ya kwanza waliweza kufungwa goli 5 kumlazi kwa 1, na leo wanaweza kukutana kutupa karata yao ya mchezo wa pili kuona kama ambavyo wanaweza pengine wakaibuka washindi. Kama unavyoona mashabiki wameweza kumiminika sana hapa uwanjani, lakini wakiwa wana hamu ya kusubiri kuona mtanange safi ambao utakujia hivi punde. Hao wachezaji unaoona wanapasha ndani ya kiwanja ni wachezaji kutoka Kitumbi kama nilivyokuarifu mpenzi mtazamaji, lakini hao waliovalia jezi ya bluu kama nilivyo kueleza mpenzi mtazamaji, wanaojadiliana mawili matatu, wanapeana mawaidha kutoka kwa kocha wao ni wachezaji kutoka Nazareti. Kumbuka mpenzi mtazamaji, kama bado hujasubscribe unaweza kuingia YouTube ukaandika neno Chisco Media, basi utaweza kupata matangazo haya live kutoka viwanja hivi vya Kabuku mjini. Kumbuka Nyambuge Cup inakujia mbashara kutokea viwanja hivi kupitia Chisco Media. Unaandika neno Chisco Media, basi unaweza kupata matangazo haya live. Lakini kumbuka ukishaingia huko YouTube una uwezo wa kusubscribe na kulike video zetu ambazo zipo ndani ya channel yetu. Kumbuka tunakuletea matangazo hayo live kutokea viwanja hivi vya Kabuku mjini, ikiwa ni mechi ya kukata na shoka. Ni mechi inayozikutanisha timu mbili, timu ya Kitumbi FC na Nazareti FC. Kuombe mpenzi mtazamaji, tupate break fupi, tukirudi tutakwenda moja kwa moja uwanjani kukuletea mpambano huu live. Asante. Na mpenzi mtazamaji wa Chisco Media, nakuletea lineup ya timu ya Kitumbi kabla mchezo hujaanza. Goalkeeper atasimama kwenye milingoti miwili ni Simpa. Simpa jezi namba 99 mgongoni, atasimama langoni kule kuzuia michomo yote itakayokuwa inaelekezwa kwenye lango la Kitumbi. Lakini namba 2 atacheza Saidi na namba 3 atacheza Hamadi ambaye amevalia jezi yenye namba 2 mgongoni. 4 atacheza Fikiri mwenye jezi namba 8 mgongoni. Namba 5 atacheza Juma Sentafu huyu ambaye amevalia jezi namba 5 mgongoni. Namba 6 atacheza Msafiri. Namba 7 atacheza Abu. Na namba 8 atacheza Swabiri. Namba 9 atacheza Saidi. 10 atacheza Mwina na 11 atacheza Cholo ambaye amevalia jezi namba 11 mgongoni. Hiyo ndo lineup ya wachezaji wa Kitumbi FC, lakini kuna reserve wachezaji wa akiba hawa ambapo goalkeeper ni Mateso, ambaye amevalia jezi namba 12 mgongoni.
Bwana atakuwa hana wasiwasi kabisa.
Namba 2 ni Kante. Namba 3 atacheza Mkude. Namba 4 atacheza Athumani.
Kocha, basi kama uko huko, leta yale majina ya timu zote ya timu moja hii ya Kitumbi.
Namba 5 atacheza Juma. Namba 6 atacheza Mataru na 7 atacheza Abduli.
Hawa Nazareti ninao
Hiyo ndugu mpenzi mtazamaji wa Chisco Media ndo lineup ya timu ya Kitumbi.
golkipa Mudi huyu, kuna Emmanuel, kuna Rama, kuna Ene.
Lakini vile vile nakuletea lineup ya timu ya Nazareti. Goalkeeper atakaa pale kwenye milingoti miwili Mudi.
Ndio yule ambaye nitamtaja basi
Namba 2 atacheza Emma, namba 3 atacheza Lama, namba 4 anacheza Enea, namba 5 anacheza Zuberi, 6 anacheza Michael, 7 anacheza Shavi, 8 anacheza Antun, 9 anacheza Kasa Mwanga, 10 anacheza Redi na 11 anamaliza Omari.
bado unakaribisha maoni jamani. Bwana haribika, lakini mnampigia 0719504815. Ukipiga hiyo umepiga moja kwa moja kwenye banda letu la matangazo hapa, au hata message.
Hiyo ndo lineup au first 11 ya timu ya Nazareti.
Wakati tunatangaza kupiga moja kwa moja itakuwa haifai,
Lakini wakati huo huo kuna wachezaji wa akiba wa timu ya Nazareti ambao goalkeeper anakaa Gai, namba 2 atacheza Tonge, namba 3 yupo Ramadhani, yupo Kanda, Ramadhani Balongo, yupo Abeli Mkala na Nyeusi.
na mta message. Lakini kikundi chetu cha burudani cha ngoma naona kipo, lakini hakianzi kutoa huduma hapo. Songea wanapenda sana Songea. Wachezaji wakipiga
Hao ndo wachezaji wa akiba wa timu ya Nazareti. Ndugu mpenzi mtazamaji, bado dakika chache tu hivi mchezo uweze kuanza ndani ya viwanja hivi. Ni kwamba anasubiriwa refa, kuna mambo anaweka sawa kule kwenye lango.
Jeni, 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 tuanze, Jeni tuanze.
Bado tunaendelea kusubiri mtanange huu uweze kuanza, na mashabiki wameweza kumiminika uwanjani, si wengi sana lakini kwa kiasi wanaendelea kuingia ndani ya uwanja.
Upoa hivyo, Jeni unapoa hivyo.
Kumbuka mechi iliyokuwa ifanyike jana ilikuwa ifanyike jana iliweza kuahirishwa kwa sababu ambazo tuliweza kukufahamisha ndugu mpenzi mtazamaji kupitia Chisco Media.
Aliniambia refari kwamba Lakini taratibu hizi basi japo hizi
Lakini leo mechi zipo zinaendelea na mechi hizi zitakuwa zinaendelea kila siku ndani ya viwanja hivi.
wale wahudumu wote tunakuja kwenye hapa
Ndio maana tunasema mashabiki wanakuja kwa kutegatega wakiwa na hofu ya kile kilichotokea jana, lakini waondoe hofu wapenzi watazamaji wa Chisco Media, ni kwamba ile changamoto ambayo ilitokea jana basi si changamoto ambayo inaweza kuzuia michezo mingine kuendelea. Ile iliweza kutokea na ikatatulika, na hivi leo timu zote zishafika ndani ya uwanja zikisubiri kwa hamu kuweza kuendelea na kipute hiki au mtanange huu wa moja kwa moja kutokea viwanja hivi.
wachezaji kasaidieni.